Wazazi wangu, wacha niwaeleze,
Dunia sasa imekuwa mbaya, wacha watoto wasikie Injili, iwaongoze kwa maisha yao.
Wazazi wangu,
Wacha niwaeleze, dunia sasa imekuwa mbaya, wacha watoto wasikie Injili, iwaongoze kwa maisha yao.
Olewa
Kwanza nimeshayapita, maisha yangu yataenda wapi? Watoto wengi hupenda raha, na hiyo raha haina mwisho. Mwisho wa raha ni mateso mengi, kuomboleza na kusaga meno. Nimeshayapita, maisha yangu yataenda wapi? Watoto wengi hupenda raha, na hiyo raha haina mwisho. Mwisho wa raha ni mateso mengi, kuomboleza na kusaga meno. Waona mimi ni kitu bure, wanibebesha mtoto wa kunyonya, wanisumbua kwa mgongo yangu,
wanisumbue kwa kanisa la Bwana.
Ni kitu bure,
wanibebesha mtoto wa kunyonya, wanisumbua
kwa mgongo yangu, wanisumbue kwa kanisa la Bwana. Kwanza nimeshayapita, maisha yangu yataenda wapi? Watoto wengi hupenda raha, na hiyo raha haina mwisho. Mwisho wa raha ni mateso mengi, kuomboleza na kusaga meno.
Yesu aliwaambia
wanafunzi wake, msiwakemee watoto wadogo, wacheni waje wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni wao. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msiwakemee watoto wadogo, wacheni waje wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni wao.
Olewa kwanza
Nimeshayapita, maisha yangu yataenda wapi? Watoto wengi hupenda raha, na hiyo raha haina mwisho. Mwisho wa raha ni mateso mengi, kuomboleza na kusaga meno.
Olewa
Kwanza nimeshayapita, maisha yangu yataenda wapi? Watoto wengi hupenda raha, na hiyo raha haina mwisho. Mwisho wa raha ni mateso mengi, kuomboleza na kusaga meno.
Praise God. Praise God again. My name is Stephanie Nderitu.
Nderitu.
And we have our memory verse.
Our memory verse comes from the book of Acts chapter 2, verse 16 to 18. It says, "But this is what was spoken by the prophet Joel. In the last days, God said, I will pour out my spirit in all people. Your sons and daughters will prophesy. Your young men will see visions. Your old men will dream dreams. Even on my servants, both men and women, I will pour out my spirit in those days, and they will prophesy." Thank you.
Bwana asifiwe. Mbele yenu ni Wanabetheli tayari kuwaletea wimbo. Karibuni.
Ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Nipitiapo maji mengi ya moto, huniachi. Nalijua jina lako, ewe Bwana, huniachi. Unatengeneza njia hata mito,
Amen. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu tumekuja kwako mchana wa leo. Asante kwa sababu ya neema hii ambayo umetukirimia kuingia kwenye nyumba yako. Bwana, hatuchukulii ni kawaida, tumejua ya kwamba umegharimika sisi kuwa mahali hapa. Kwa hivyo Bwana, ninaomba ya kwamba utahudumia maisha yetu katika jina la Yesu. Asante Bwana, ni kwa sababu ya mtumishi wako ambaye umemwandaa mchana wa leo na ili kusema na maisha yetu. Bwana, tunamkabidhi mikononi mwako Mfalme, ya kwamba Bwana utamtumia kama chombo kwa utukufu wa jina lako. Nasi Bwana, tunapoketi na kusikia mausia yako, tuomba Roho wako Mtakatifu akatawale katikati yetu. Tunakutukuza Bwana na tunakupenda kwa sababu wewe ni mwema. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristu tunaomba na kushukuru. Nataka tumshangilie Bwana tunapoleta mnenaji wa mchana wa leo katika
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Vijana, Bwana asifiwe. Wamama, Bwana asifiwe. Wandugu, Bwana asifiwe. Church, Bwana asifiwe. Masaa haya Bwana ameniokoa, amekuwa Mungu wangu, amekuwa Jehova, amekuwa kimbilio. Nimemuona katika maisha yangu akiniinua na akinisaidia. Bwana asifiwe. Amekuwa Mungu wangu, amekuwa Jehova Jire, amekuwa Mungu mwaminifu kwangu. Kwa hivyo katika maisha yangu nimemuona akiwa Mungu mwaminifu kwangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sijajuta kwa hii maisha ya wokovu. Bwana asifiwe. Kwa sababu huyu Mungu wangu amekuwa Mungu wangu, amekuwa Mungu wa karibu. Bwana asifiwe. Amekuwa Jehova, na ndiposa hata siku ya leo nimesimama. Bwana asifiwe. Ninashukuru siku ya leo, maana ninasema ya kwamba si kawaida, but imegharimu mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika pastor ninakushukuru ni kwa sababu uliona tunafaa as Bethel ili tusimame siku ya leo. Kwa hivyo ninakushukuru. Bwana akakubariki na hata familia yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata uongozi wa Bethel ninawashukuru kwa sababu mliona ninafaa. Bwana asifiwe. Na kwa sababu si kawaida, Bwana asifiwe, lakini imegharimu mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Na majina ninaitwa Bell ama Mama Mwangi, lakini si wengi mnanijua Bell. So that ukiniita Bell niko sawa, ukiniita Mama Mwangi siko sawa. Si Bwana wabariki. Tutaingia katika neno la Bwana, maana Biblia inasema ya kwamba yote yataisha. Bwana asifiwe. Lakini neno, Bwana asifiwe, neno litasimama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo heri tuweke neno katika mioyo yetu, maana mambo yote yataisha. Bwana asifiwe. Lakini neno, Bwana asifiwe, neno litasimama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo heri tuweke neno katika mioyo yetu, maana hilo ndilo litatutangulia. Bwana asifiwe. Na ninataka tuone neno la Bwana. Tutaona neno la Bwana katika Marko 5:34. Na ningeomba Elder wetu Baba Lea unisaidie. Na tutaona katika Marko 5:34.
Maandiko inasema hivi katika Marko 5 mstari wake wa 34, maandiko inasema hivi: akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Bwana asifiwe. Hii ni maandiko ama hii ni hadithi ambayo mnaijua wapendwa, ya kwamba huyu mwanamke, tukisoma hapo juu inasema ya kwamba huyu ni mwanamke aliyekuwa mgonjwa miaka 12. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba alikuwa anatokwa damu, na Biblia inasema ya kwamba alikuwa amepitia matibabu mengi na hakupona. Alikuwa ametumia pesa yake mingi na hakupona. Alikuwa amejaribu njia yote ile, lakini hakuona msaada wake. Bwana asifiwe. Akajaribu njia zote, lakini damu yake iliendelea tu kumwagika. Bwana asifiwe. Damu yake haikukauka. Akatumia pesa yote, akatumia, Biblia inasema ya kwamba maandiko, akafanya matibabu yote na hiyo matibabu haikuponya. So that alienda kwa madaktari wote wale wakubwa. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba hakupokea uponyaji. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba lakini aliposikia Yesu, Bwana asifiwe, na akasema ya kwamba ninajua kwamba nikigusa tu vazi lake nitapokea uponyaji. Bwana asifiwe. Nikigusa vazi lake nitapokea uponyaji. Bwana asifiwe. Na huyu mwanamke hakukuwa na shida yake tena aliposikia sauti ya Bwana. Bwana asifiwe. Aliposikia maneno ya Yesu akasema, ninajua ya kwamba nikigusa hili vazi nitapokea uponyaji. Bwana asifiwe. Na akakataa kubaki Ni nani huyu amenigusa? Na wanafunzi wake wakamwambia kwamba, si unaona vile kuna msongamano mwingi. Bwana asifiwe. Lakini Yesu alisikia ya kwamba kuna kitu imetendeka. Bwana asifiwe. Kuna kitu imetendeka. Lakini Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke akajawa na roho ya uovu. Bwana asifiwe. Akashindwa nitafanya nini. Bwana asifiwe. Lakini akachukua hatua ya imani, akaenda miguuni mwa Yesu, akamwambia yote yaliyotendeka. Bwana asifiwe. Biblia inasema hapo 34 ya kwamba binti, imani yako imekuponya. Uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana asifiwe. Huyu mama wapendwa alichukua hatua ya imani. Bwana asifiwe. Theme yangu ama message yangu ya siku ya leo ni imani ndani ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tukiwa na imani ndani ya Mungu hakuna jambo litakalokuwa gumu kwetu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu huyu mwanamke alipitia shida mingi, alipitia magonjwa na damu yake haikukauka, lakini alipogusa vazi la Yesu, maandiko yanasema ya kwamba damu yake haikupatikana tena. Bwana asifiwe. Damu yake ikaisha. Kwa hivyo wapendwa, nataka kuambia kwamba tutapokaa, kama tutakapoweka tumaini letu kwa Bwana, mambo yetu itakuwa sawa. Bwana asifiwe. Maana mambo yetu itakuwa sawa tukimtumainia huyu Mungu. Bwana asifiwe. Sijui umefika wapi mpendwa, sijui magonjwa imekufika wapi, sijui watoto wako wamekufika wapi, sijui ni karo unaona ya kwamba mimi hapa penye nimefika sitaweza, sijui ni kazi yako imeanguka, unaona hapa enough is enough. Lakini nataka kukuambia, weka tumaini lako kwa Bwana. Bwana asifiwe. Tumaini huyu Yesu, maana utaona msaada wake. Bwana asifiwe. Maana umesikia mambo ya Yesu, unajua Mungu ako na nguvu, Mungu ako na uweza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo weka imani, weka imani. Bwana asifiwe. Usijalishwe umefikisha wapi. Bwana asifiwe. Usijali maisha imekufikisha wapi, lakini ukiweka tumaini lako kwa Bwana utaona utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuweke matumaini yetu kwa Bwana, tuamini huyu Mungu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu. Bwana asifiwe. Yote yawezekana kwa naye wanaomwamini, yote yawezekana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuamini Mungu. Bwana asifiwe. Usikubali hali ikufike mwisho ili ndio unachukua hatua. Bwana asifiwe. Lakini chukua hatua ya imani. Kama huyu mwanamke aliposikia hadithi za Yesu akajua kwamba mimi sasa ninajua kwamba nikigusa hii vazi lake tu nitapokea uponyaji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wandugu na madada, brethren, na vijana, wacha tuchukue hatua ya imani. Bwana asifiwe. Tuchukue hatua ya imani katika maisha yetu. Tuchukue hatua ya imani na tutaona mambo makubwa, na tutaona Mungu akipelekana nasi, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Wanaokaa kadiri ya mapenzi yake hakuna siku atawaachilia. Bwana asifiwe. Mtaniwilia radhi, najua sijazoea. Bwana asifiwe. Sasa mjua naenda kwa makobo, niwilie radhi. Bwana asifiwe. Ama ni aje church? Si ndio? Haya basi. Imani ni nini? Uliza jirani yako, imani ni nini? Wacha tusomewe na Baba Lea Waibrania 11:21.
Waraka wa Waebrania 11 mstari wake wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Bwana asifiwe. Imani ni mambo yatarajiao, ni mambo yasiyoonekana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapoweka tumaini letu kwa Bwana, tunatarajia mambo makubwa. Bwana asifiwe. Mambo hatujayaona. Kwa sababu ukiangalia huyu mwanamke hakujua, aliona tu na akajua ya kwamba nikiweka matumaini yangu kwa Bwana nitapokea uponyaji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo imani ni mambo yatarajiao. Bwana asifiwe. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaombea hata mambo ambayo hatuyaoni na macho yetu, lakini inatimika kwa sababu ya imani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mchana wa siku ya leo, si tuweke imani yetu kwa Bwana, si tuache kutafuta waganga. Bwana asifiwe. Labda umeona hapana, hapa penye imefika, acha nitoke njia za Bwana, wacha nitafute msaada huko nje. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusiende huko nje. Bwana asifiwe. Wacha tuweke matumaini yetu kwa Bwana. Wacha tuamini ya kwamba huyu Mungu wetu ni Mungu mweza. Bwana asifiwe. Kama huyu binti alisema ninajua kwamba nikigusa hii vazi lake nitapokea uponyaji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukigusa vazi la Yesu tutapokea uponyaji. Bwana asifiwe. Heri kukaa kadiri ya mapenzi ya Bwana.
Kwa Waebrania 10:38.
Okay, mstari wa 38, chapter number 10, maandiko inasema hivi: lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Bwana asifiwe. Wapendwa, nataka kuambia kwamba challenges ni mingi katika hii maisha yetu. Mambo ni mengi, uchumi umekuja juu, maisha imebadilika, maisha imekuwa baya. Bwana asifiwe. Lakini tukiweka tumaini letu kwa Bwana, Bwana asifiwe. Ndiposa neno la Bwana linasema ya kwamba lakini mwenye haki, Bwana asifiwe, ataishi kwa imani. Kwa hivyo nyumba zetu tutaishi kwa imani. Bwana asifiwe. Kazi zetu, kama tunataka kazi yetu ziinuliwe, tutaishi kwa imani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukikaa kadri ya mapenzi ya Bwana tutaishi kwa imani. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema yote ya kwamba yote yawezekana kwa wale waaminio. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukiamini Bwana yote yawezekana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, hata kama hali imekuwa vile iko, hata kama maisha imekuwa si vile inastahili, hata kama uchumi imeenda juu, tutaishi kwa imani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukiamini na tukae kadri ya mapenzi ya Bwana, tutaona utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Naangalia kama huyu mama alisema ya kwamba enough is enough. Nimetumia pesa, nimetumia hali zote, nimetumia kila namna, nimeenda kwa madaktari wote na sijapokea uponyaji. Akajua, akasikia sauti ya Bwana na akajua ya kwamba nikisikia, juu nimesikia, nikimwendea niguze vazi lake nitapokea uponyaji. Wapendwa, unadhani miaka 12 ni michache? Wamama, si mnajua hiyo hali? Miaka 12 ni michache? Si michache, lakini huyu mama alichukua hatua ya imani. Bwana asifiwe. Sijui mpendwa umefika wapi? Bwana asifiwe. Sijui asubuhi ya leo maisha yako imefika wapi? Nataka kukuambia mchana wa siku ya leo, heri utumainie huyu Mungu. Bwana asifiwe. Weka matumaini yako kwa Bwana, na Bwana Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Mwana, kwa hivyo wacha tuweke matumaini yetu kwa Bwana, wacha tuamini Mungu, Mungu muweza, muweza wa yote. Bwana asifiwe. Na tutaona katika pointi ya kwanza, imani huja kwa kusikia. Tutaiona katika Warumi 10:17. Elda wetu utanisomea tu.
Katika kitabu cha Roman chapter number 10 verse number 17. Maandiko inasema ya kwamba mstari wake wa 17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona kama huyu mama ni kusikia alisikia. Bwana asifiwe. Na aliposikia akachukua hatua ya imani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo imani tunaiona inakuja kwa kusikia. Bwana asifiwe. Na kusikia kwa neno la Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mama ni kusikia alisikia. Bwana asifiwe. Na aliposikia akachukua hatua ya imani. Akachukua hatua ya imani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo pointi ya kwanza ninaona imani huja kwa kusikia. Bwana asifiwe. Na pointi ya pili, imani hukua. Kwa hivyo tunapokuwa na imani lazima tutagrow. Lazima maisha yetu itakuwa tofauti. Lazima tutagrow. Bwana asifiwe. Hatutabaki pale pale. Bwana asifiwe. Tutagrow na tutaona utukufu wa Bwana. Imani yenye tulikuwa nayo ya chini itakuwa imeinuka. Haitakuwa pale pale. Bwana asifiwe. Na pointi ya tatu, imani humea. Bwana asifiwe. Na tutaliona katika Matthew 21:21. Matthew 21:21.
Okay, mstari wake wa 21 wa Mathayo 21, maandiko inasema mstari wake wa 21, Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka.
Bwana asifiwe. Hapa neno la Bwana inasema ya kwamba ukisoma hapo juu inasema ni wakati Yesu alienda kando
Haleluya.
Ukakauka pale pale, na wanafunzi wake walishangaa sana. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaambia, hata si hii yenye mmeona ya mti, Bwana asifiwe, lakini mtaambia hata huu mlima ung'oke na ung'oke. Bwana asifiwe. Mkiwa na imani yenye haina shaka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, nataka kuambia kwamba mchana wa siku ya leo, wacha imani yetu isiwe na shaka. Bwana asifiwe. Na imani yetu kama haitakuwa na shaka, tutaambia milima itoke. Bwana asifiwe. Tutanenea milima. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo, sijui ni milima gani iko mbele yako. Bwana asifiwe. Sijui ni milima ya ugonjwa, sijui ni milima ya kukosa pesa, sijui ni milima gani iliyo mbele yako. Bwana asifiwe. Lakini ukiweka matumaini yako kwa Bwana, ukiamini, uamini bila shaka, Bwana atakuwa upande wako, Bwana atakutetea. Sijui ni milima gani iliyo mbele yako. Bwana asifiwe. Lakini utanenea hata hiyo milima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mchana wa siku ya leo tutanenea hata milima, tutanenea mambo mengi na yatafanyika. Bwana asifiwe. Labda watoto wako wamefika mwisho, unaona hapana, hapa haitaenda hivyo, lakini utapokuwa hauna imani yenye haina shaka, utaombea huo mlima na mlima utatoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Bwana asifiwe. Amen. Tuko pamoja? Wacha tusome namba 4. Kwa imani yote yawezekana, katika Marko 9:23.
Okay, Marko 9 mstari wake wa 23. Yesu akawaambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Yesu akasema, ukisoma hapo mbele kuna mwenye alikuwa anaambia hivyo. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba yote yawezekana kwa imani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, yote yawezekana. Bwana asifiwe. Huu mlima unaona umekuwa mlima, nataka kukuambia asubuhi ya leo, yote yawezekana. Bwana asifiwe. Kwa imani yote yawezekana. Bwana asifiwe. Na ndiposa mwimbaji akaimba akasema, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana. Simuelewa. Kwa hivyo yote yawezekana. Unazunguka nini? Bwana asifiwe. Kama yote yawezekana kwa imani. Bwana asifiwe. Ukiangalia kama hapo kwangu kwa kazi, customer wanakuja wananiambia, na hapa kweli kuna usafi. Na ni kweli ukikuja mahali pale kweli unaweza ona ai, hapa hata hakuna makastoma. Bwana asifiwe. Lakini mimi nikiingia kwa hiyo duka asubuhi nikifungua, naitaka huyu Mungu na ninaamini. Bwana asifiwe. Na sijawahi toka hivyo. Bwana asifiwe. Na nimeona Mungu mkuu katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, nataka kukuambia kwamba yote yawezekana. Kwa imani yote yawezekana. Bwana asifiwe. Kama iliwezekana kwa huyu mama, just imagine 12 years akitokwa damu, akitokwa damu surely, na ikafanyika. Kwa hivyo yote yawezekana. Bwana asifiwe. Sijui unaona ya kwamba mimi hata penye niko, hata maisha yenye niko kweli, hata siwezi jinunulia hata kaplot, hata siwezi jenga. Bwana asifiwe. Wapendwa, yote yawezekana. Amen. Yote yawezekana. Bwana asifiwe. Yote yawezekana. Bwana asifiwe. Kwa imani yote yawezekana. Bwana asifiwe. Wacha tuone faida ya kuwa na imani. Tutapata faida tukiwa na imani. Bwana asifiwe. Pointi ya kwanza, we walk by faith. Na tutaliona katika 2 wa Korintho 5:7.
Okay, katika Wakorintho wa pili 5 mstari wake wa 7, sorry. Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Bwana asifiwe. Maana tunaenda kwa imani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maisha yetu tutaenda kwa imani, si kuona. Bwana asifiwe. Tutaenda kwa imani. Bwana asifiwe. Tutatembea kwa imani. Bwana asifiwe. Na tukiangalia hata wale walitutangulia walienda na imani. Bwana asifiwe. Nasi wapendwa, wacha tuende na imani. Bwana asifiwe. Tukitembea na imani tutaona utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe. Tutaona ushindi wa Bwana. Tutaona Mungu akiwa mwaminifu kwetu. Bwana asifiwe. Kwa imani sisi tuwaona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacha tutembee kwa imani. Bwana asifiwe. Na pointi ya pili tutaiona imani hupendeza Mungu. Without faith we cannot please God. Wacha Katika Waibrania 11:6.
Okay, maandiko inasema hivi katika Waebrania 11 mstari wake wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa imani, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo pasipo faith, Bwana asifiwe, hatutaweza kumpendeza Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tukikosa imani, ujue kwamba hatutapendeza Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tuweke imani yetu iwe juu ili tuweze kumpendeza Bwana. Bwana asifiwe. Ukiangalia kama Enoko alipendeza Bwana. Bwana asifiwe. Alipendeza Bwana Enoko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, wacha tupendeze Bwana, na tukipendeza Bwana tutaweka imani yetu juu. Bwana asifiwe. Na ya tatu, faida ya tatu, Mungu anaona imani yako. Tutaliona katika Luke 7:9.
Okay. Kitabu cha Luka chapter number 7 verse number 9. Yesu aliposikia hayo alistaajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo pointi ya tatu tunaona ya kwamba tukiweka matumaini yetu kwa Bwana, Mungu ataona imani yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu haangalii ujana wako, Mungu haangalii mama wako, Mungu haangalii ndugu yako. Bwana asifiwe. Kenye Mungu anaangalia, anaangalia imani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacha imani yetu iwe juu. Bwana asifiwe. Na Mungu anapotuangalia anaona imani iko juu. Bwana asifiwe. Na alipoangalia imani ya huyu binti aliona iko juu. Bwana asifiwe. Na ndiposa akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Bwana asifiwe. Na faida ya nne, imani iliyo na matendo. Tutaliona katika 2:17. Tutaliona katika Yakobo 2:17.
James chapter number 2 verse number 17. Vivyo hivyo, vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Bwana asifiwe. Tumeonyeshwa kwamba imani isiyo na matendo imekufa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mchana wa siku ya leo lazima imani yetu iwe na matendo. Bwana asifiwe. Maana imani ikikosa matendo imekufa. Bwana asifiwe. Tunaona kama sasa tunajenga, tunafanya kazi ya Bwana. Tunajenga. Bwana asifiwe. Unajitolea kwa kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Unajitolea hata matoleo ya Bwana. Bwana asifiwe. Na hata kama hiyo pastor anasema tunastahili tutoe kama milioni kama ile. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunakuwa na hiyo kujitolea. Bwana asifiwe. Tunakuwa na hiyo imani ya matendo. Bwana asifiwe. Na imani ya matendo itafanya kazi. Bwana asifiwe. Maana Biblia inasema ya kwamba imani isiyo na matendo imekufa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba tukiwa na imani na haina matendo haitafanya kazi. Bwana asifiwe. Imekufa. Bwana asifiwe. Na ili imani yetu isikufe, lazima tuwe na matendo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, nataka kuambia kwamba lazima tuwe na matendo. Bwana asifiwe. Matendo. Matendo. Sawa sawa. Number 5. Faith remove mountain. Bwana asifiwe. Imani inaondoa nini? Bwana asifiwe. Sijui ni mlima gani asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Sijui ni mlima wa ugonjwa. Unaona kwamba ugonjwa wangu kweli kweli kabisa kabisa siwezi toka. Bwana asifiwe. Hii mlima wangu kweli sitaweza. Bwana asifiwe. Lakini ukiweka imani kwa Bwana, Bwana asifiwe, utainuka. Bwana asifiwe. Utaambia milima iende na iende. Bwana asifiwe. Tuta remove mountain. Bwana asifiwe. Tutaondoa milima. Sijui ni milima gani. Bwana asifiwe. Sijui ni milima gani wapendwa, umeona ya kwamba we imefika mwisho. Bwana asifiwe. Lakini tutaambia milima itoke na itoke. Tutaambia milima iende na iende na iende, tukiweka imani. Bwana asifiwe. Number 6, divine speed. Imani inayofanya mambo yatendeke kwa haraka. Bwana asifiwe. Tukirudi kwa ule mama, Bwana asifiwe. Yaani alipona immediately. Bwana asifiwe. Alipotugusa vazi la Yesu akapona hapo hapo. Bwana asifiwe. Damu yake ikakauka hapo hapo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tutakapoamini Bwana, Yatatendeka kwa haraka. Bwana asifiwe. Tutakapoamini Bwana, mambo yatafanyika haraka. Bwana asifiwe. Yatatendeka haraka. Bwana asifiwe. Na tutaona pointi nyingine ya saba, prayer of faith. Yakobo 5:17.
Waraka wa Yakobo 5 mstari wake wa 17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba.
Pole. Fikisha hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona ya kwamba prayer of faith. Bwana asifiwe. Eliya aliomba prayer of faith. Bwana asifiwe. Akaomba akasema ya kwamba mvua isinyeshe miaka 3.5. Bwana asifiwe. Na hiyo miaka 3.5 mvua haikunyesha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mchana wa siku ya leo, maombi yenye imani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maombi yetu lazima iwe na imani. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba alipoomba mvua haikunyesha miaka 3.5. Bwana asifiwe. Na hiyo miaka 3.5 ilipoisha, akarudi tena akaomba, na akaomba na mvua ikanyesha tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaonyeshwa huyu mtu alikuwa mtu wa maombi, alikuwa mtu wa faith. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaweza kuwa tunaomba lakini hatuna imani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo imani yetu lazima iwe na maombi yetu lazima iwe na imani. Bwana asifiwe. Maombi inayo imani. Bwana asifiwe. Imani. Bwana asifiwe. Ukiangalia hata watu wengi maombi yao ilikuwa na imani. Kama Hana, maombi yake ilikuwa na imani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacha maombi yetu iwe na imani. Bwana asifiwe. Wapendwa, nataka kuambia mchana wa siku ya leo, utakapokaribia Bwana naye atakukaribia. Bwana asifiwe. Kwa imani yote yawezekana. Bwana asifiwe. Kwa maana huyu binti yote yaliwezekana. Hata kama alipitia mambo mengi, hata kama alipitia uchungu, hata kama pesa iliisha, hata kama alipitia njia zote, imani aliyoweka juu ya Bwana ilimsaidia mpaka Yesu akamwambia kwamba imani yako imekuponya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, wacha tuweke tumaini yetu kwa Bwana, wacha tuamini Mungu, na Mungu wetu ni mwaminifu sana. Si Bwana wabariki.
Amen, amen. Si usimame juu kwa miguu yako, mwambie Bwana nisaidie ya kwamba nitakuwa mtu wa kuwa na imani kwako siku zote katika jina la Yesu. Simama tu, inua maombi yako, mwambie Mungu, ninaomba kipawa chako cha imani ndani yangu kikafanye kazi. Biblia inasema kila mmoja wetu amegawiwa kiasi cha imani, na maandiko inasema na kila mtu na atumie imani aliyopewa katika jina la Yesu. Ambia Bwana, ninaomba imani yangu ikazidi kuwa kwako siku zote katika jina la Yesu.